Watangazaji watatu wa kituo cha redio cha Homeboyz cha Nairobi nchini Kenya wamefukuzwa kazi Jumamosi hii baada ya kufanya majadiliano yaliyoonekana kushabikia ukatili dhidi ya wanawake. Watangazaji hao ni Shaffie Weru, Neville Muisa pamoja na DJ Joe Mfalme aliyejiunga na kituo hicho cha redio mwaka huu baada ya kuacha kazi Capital FM. Wanaendesha kipindi cha asubuhi kiitwacho The Liftoff ambacho tayari mamlaka ya mawasiliano nchini humo imekifungia kwa miezi 6 na pia kukipiga faini kituo hicho cha redio ya zaidi ya shilingi milioni 21 ya Tanzania. Pia kampuni ya East African Breweries, watengenezaji wa bia ya Guinness ambayo ni mdhamini wa kipindi hicho, wamejiondoa. Asubuhi ya Alhamisi ya wiki hii, watangazaji hao walikuwa wakijadiliana kuhusu kesi ya mahakamani ambayo mwanaume mmoja anashtakiwa kwa kumsukuma mwanamke aliyefahamiana naye kwenye mtandao wa Facebook kutoka kwenye dirisha lililopo kwenye ghorofa 12 siku wamekutana kwa mara ya kwanza. Msichana huyo aitwaye Eunice Wangari amemshtaki Moses Gatam Njoroge kwa kumsukuma kwenye jengo hilo baada ya kumkatalia mwanaume huyo kufanya naye mapenzi siku hiyo ya kwanza kukutana. Njoroge amekanusha mashtaka hayo ya kumjeruhi msichana huyo na kesi bado inaendelea mahakamani. Kwenye kipindi hicho, Shaffie Weru alisikika akisema, "Tunajadiliana kuhusiana na Eunice, msichana mwenye miaka 20 ambaye mwaka jana alipata mpenzi Facebook, wakakutana kwa mara ya kwanza na baada ya hapo hawezi kutembea, bado anachechemea sababu inavyoonekana huyu jamaa aliyempata Facebook alimwalika kwenye jengo walikuwa wanakutana kwenye ghorofa ya 12. Na unaweza kubashiri nini kilitokea. Jamaa akajaribu kumwimbisha, msichana akasema, yo sifanyi hivi, mimi si wa hivi. Na kisha jamaa akamsukuma toka kwenye ghorofa ya 12 na sasa ni kilema." Shaffie akaendelea kusema, na nawaomba wasichana wote, nyie watu inabidi muwe wagumu kupatikana. Kisha baadaye akauliza, unadhani wanawake wa Kenya wanapatikana sana? Ni warahisi, wako tayari mno, wana haha, na ndio maana hujikuta wakinaswa kwenye mazingira kama hayo. Video hiyo iliyosambaa mtandaoni iliwakera Wakenya wengi wakimshangaa Shaffie kumlaumu Eunice ambaye ni mhanga. Miongoni mwa watu waliomshambulia Shaffie ni mwimbaji wa kundi la Sauti Sol Bien aliyeandika kwenye Twitter, "Mazungumzo haya yanakera, haipaswi kuwa hivi kaka zangu. Kumwaibisha mhanga ni ujinga kama kitendo chenyewe. Jirekebisheni." Watangazaji hao wameomba radhi. "Kwa dhati ninamuomba radhi Eunice na familia yake na najutia madhara yoyote niliyosababisha kutokana na maneno yangu," Shaffie aliandika kwenye Instagram Ijumaa hii. Naye Joe Mfalme kupitia Instagram alifanya hivyo pia na kuahidi kubadilika.